Sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Watukufu Islam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nitangulize shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kusali sala ya Ijumaa kwenye msikiti wetu huu Masjid Ihtiswam. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, na kama tunavyoelewa Ijumaa hii nadhani itakuwa ni Ijumaa ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushie kila la shari, na iwe ni sababu ya kututakabalia ibada zetu na kutuingiza katika pepo yake tukufu sisi na wazazi wetu. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida tuna wenzetu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, awapokee kwa mikono miwili, awapeleke pema peponi, na sisi atupe hatima njema. Lakini pia tuna wenzetu ambao ni wagonjwa, wako katika maeneo tofauti. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awape shifa, wapate kupona kwa haraka, waje waungane nasi katika shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo shughuli zetu za ibada. Ama baada ya hayo, watukufu Waislamu, nichukue nafasi hii kuwashukuru waumini wote wa eneo hili, lakini hasa wazee wetu, mashehe wetu na kamati ya msikiti kwa kutukaribisha mimi pamoja na wenzangu inshallah kujumuika nanyi katika jambo hili muhimu ambalo ni faradhi kwetu, sala ya Ijumaa. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu akulipeni ujira mwema na iwe sababu ya kupelekeni pema peponi. Watukufu Waislamu, nimetakiwa niseme chochote ama nisalimie. Salamu zangu zitakuwa kwenye maeneo mawili na nitazungumza kwa ufupi sana. La kwanza, kama jina la msikiti lilivyo, katibu wetu hapa amelieleza vizuri sana, na mimi nataka nisisitize hapo hapo. Uislamu unaelekeza sana umoja, mshikamano na ushirikiano, na hii ina historia kwenye dini yetu ya Kiislamu. Na shekhe hapa amenukuu aya ya Qur'an kwenye surati Al-Imran, ameisoma, ambayo inatuelekeza kwamba tusiwe na mizozo na sisi tuishi kwa salama na tusifarikiane. Inshallah niwaombe sana wazee wangu, ndugu zangu na Waislamu wenzangu nyote wa mji huu wa Kizimkazi na maeneo mengine yote duniani wanaotusikiliza, tuendelee kuishi kwa mapenzi makubwa, mashirikiano, umoja wetu, ili kwa kuendeleza dini yetu, lakini kwa kuendeleza nchi yetu. Pahala ambapo pana ushirikiano, hapo pahala upendo utakuwepo, umoja utakuwepo, heshima pia itakuwepo. Lakini pakikosekana ushirikiano, hapo panakuja dharau, panakuja kutokuelewana, heshima itapotea na pengine vyote vibaya vitatokea kwenye jambo hili. Kwa hiyo hili neno mshikamano ama ushirikiano basi ni jambo ambalo linaunganisha mambo mengi muhimu, na hizi ndio moja za akhlaki zetu Waislamu, ndio moja katika tarbia ambazo tunatakiwa Waislamu tuwe nazo, na ndio maana hata sasa tunaambiwa tuko kwenye kumi la pili, kumi la maghfira. Tunatakiwa tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe, na inshallah sote Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ili tusiendelee tena. Manake kama unaomba usamehewe, manake kesho hutaki kurejea tena hili ambalo umelifanya. Kwa hiyo inshallah niwaombe watukufu Waislamu na wenzetu wa maeneo haya, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa wamoja. Binadamu kwa kawaida hatuko sawa sawa, changamoto zipo, na binadamu nature yetu ya kuumbwa, maumbile yetu ni dhaifu. Makosa ya kawaida ya kibinadamu yatatokea tu, lakini Uislamu unaelekeza linapotokea tatizo, pahala pazuri pa kulizungumza. Hata kama kuna jambo liko kwenye mtaa sio zuri, majlisi yake ni hapa msikitini, na imewekwa msikitini kwa sababu tunajulikana kwamba kuabudu ni wajibu, si hiari. Kuabudu ni suala la wajibu, ni pahala ambapo Waislamu tunakutana. Kama kuna changamoto tunakaa tunaijadili, lakini mwisho Tunafika pahala tunakuwa wamoja, tunaishi pamoja, tunashikamana, na hiyo ndiyo sifa ya Uislamu. Watukufu wa Islamu, hili lilikuwa ni eneo langu la kwanza. Eneo la pili, kwa ufupi kabisa niseme suala zima la elimu. Na waomba sana wazee wangu wa maeneo haya, tuna vijana wetu wengi. Sisi haya ambayo yametukuta na tunaendelea kuyaweka vizuri, moja kati ya changamoto ya mambo haya ni suala zima la elimu. Basi tuendelee kuwapa vijana wetu elimu, elimu zote mbili, elimu hii ya Qur'ani kwa maana elimu ya akhera, lakini na hata hii elimu ya dunia. Kijana anapokuwa na elimu nzuri, basi atakuwa na upambanuzi wa kujua lipi jema na lipi baya, lakini atajua hata tukimfundisha mafunzo haya ya Kiislamu na tukimfundisha dini yetu hii, atakuwa katika makuzi ya Kiislamu. Kwa hiyo umri wake wote utakuwa ni umri wenye neema, kwa sababu atakuwa anaongoza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaridhia na si vinginevyo. Hatoishi kijahili. Manake mtu akiwa anaishi vile kijahili, kijahili Kiarabu ni ujinga, atakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Mtu anaweza kufanya kitu mtaani pana wazazi wake, anaweza kufanya kitu pahala popote bila ya kujali kitu chochote, kwa sababu amekosa ile elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo niwaombe watukufu wa Islamu, tujipange vizuri kwenye eneo hili kuimarisha suala zima la elimu katika nyanja zote. Jana nilikuwa pale Kibuteni kwenye shule pale ya Hasnu Makame, na jana bahati njema nilipata nafasi ya kuzunguka mikoa yote ya Zanzibar kwenye masuala haya ya elimu. Kwa hiyo tunaona kuna mafanikio, alhamdulillah, hatujachelewa. Tushikane mikono, tuhimizane. Wazazi tuna wajibu wa kuwasimamia vijana wetu katika elimu zote. Leo hapa mashehe walioko hapa, maana yake kesho yake watatafuta warithi, na warithi hatatoka pahala mwingine, hatatoka mtu mjini akaja kusalisha hapa Kizimkazi, hatatoka imamu mjini akaja kufundisha hapa, au shekhe kuja kufundisha darasa hapa, maanake ni watu wa hapa hapa. Sasa wale baadaye, kila siku zikienda mbele, ndio wao watakuja kusimama hapa, watakuja kuweza kuyafanya hayo mazuri kwa maslahi ya dini yetu, lakini kwa maslahi ya maisha yetu, maisha ambayo hapa duniani ni mafupi sana. Hadithi imesema hapa, shekhe ametoa kwenye hotuba yake kwamba sasa hatuzungumzii miaka 100. Umri wa kawaida wataalamu wanasema pengine mtu akifika miaka 60, ukifika 70 tena unaishi kwa bonus. Lakini zamani ilikuwa 500 mtu anaona kidogo, lakini leo mtu akifika 70 anasema kapata kile kidogo, alhamdulillah. Zamani anafika 500 yeye analalamika kidogo, lakini ndio kula yaumi huwa fisha. Sasa hivi ndio inavyokuwa. Kwa hiyo niwaombe sana watukufu wa Islam, tushikamane katika mambo haya, tushirikiane na tuweze kuwasimamia vijana wetu ili inshallah tuweze kufanikiwa katika maisha ya duniani na maisha ya akhera. Hayo maisha ya huko ndio maisha ya milele. Hapa pengine umejitahidi utapata miaka 100 na utapata miaka 80, lakini huko hakuna hesabu, utakwenda kuishi milele. Sasa ni vyema tukawa na maisha bora ya huko, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufanikiwa, wenye tuwe miongoni mwa wenye kufanikiwa katika maisha ya duniani, lakini pia na maisha ya akhera. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum